Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yanga anapata matokeo ya pointi 3 muhimu kwenye mchezo wa leo hii, na hapa nipo na mashabiki wa timu hiyo wa Yanga VIP B, sio?
Ndio, sisi tunaitwa wakali wa VIP B.
Ya, naona Yanga anapata ushindi mwembamba, anaurejea kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Pengine hii mnazungumziaje?
Ushindi ni ushindi kwa sababu leo Yanga amecheza vizuri, lakini mwamuzi hakuwa fair zaidi. Linesman namba moja alikuwa kuna makosa mengi ambayo alikuwa akiyafanya kuelekeza upande wa Yanga, na vile vile mwamuzi wakati pia uangalia mwishoni kabisa amekuja kukataa penalty ya halali kabisa, ambapo Heritier Makambo Mutu ya Kongo imekuja kuangushwa pale, ilikuwa ni penalty ya wazi kabisa, lakini si tunajua kwa sababu bodi ya ligi wameshaandaa, wanataka kwamba mfungaji bora awe yule Meddie Kagere. Nilikuwa nachanganya jina kidogo kwa sababu anafanana soko. Sasa kutokana kwamba wanataka mfungaji bora awe Meddie Kagere, wanalazimisha kwamba Heritier Makambo asifunge magoli zaidi. Ndio maana Makambo akitaka kufunga goli wanamkatalia, akitaka kufunga goli anakatalia. Hii mara ya pili hapa linatokea kwa siku ya leo. Penalty imekataliwa, kuna nyingine akaenda alitaka kufunga goli ikaambiwa offside, lakini tumeumia sana.
Kwenye battle la ufungaji tunaona kuna Makambo, kuna Meddie Kagere ambaye jamaa alikuwa anasema nani? Kuna Meddie Kagere na Makambo. Nafasi ya Makambo kuwa top scorer unaitazamaje?
Ni siwezi kuikataa kwamba Makambo hawezi kupata top scorer kwa ufungaji. Bado tuna mechi mbili. Anaweza akapiga assist mbili, nyingine akapiga tena akana goli 6 akawa juu. Kwa hiyo naamini kabisa bado Yanga tuna mechi mbili ambazo ni za mwisho. Hawa wenzetu ukiangalia Makambo ana goli moja hata penalti hata moja. Ana goli 16 mpaka sasa hizi. Wao ana goli 18 ukichanganya na penalti kama goli 5. Kwa hiyo kwa upande wa ufungaji mimi naamini Makambo anaweza akafanya vizuri katika mechi mbili za zijazo akawa mfungaji bora.
Msimu kwa ujumla unauzungumziaje? Ni maumivu ya kiasi gani ambayo umeyapata kwenye huu msimu?
Msimu umekuwa nusu kwa nusu, niseme kuna upande tumepata maumivu, kuna upande tumepata furaha. Tumepata maumivu kwenye upande wa, mimi niseme kwa shirikisho zima la mpira wa miguu, kuanzia Rais Karia pamoja na watendaji wake. Kusema ukweli, msimu huu hawajajipanga kuiongoza hii ligi. Unaona tunacheza mpira lakini ligi haina wadhamini, timu zinahangaika. Timu inapokosa mdhamini kwa hizi timu zingine ambazo hazijiwezi, ni rahisi sana kupanga matokeo. Hebu nikuulize swali. Mechi ya Simba na Coast, Simba anakuja kufunga goli 8 hapa. Coast amesafiri siku moja, siku hiyo amekuja kucheza uwanjani. Kumbuka huu ni mwezi mtukufu. Kuna uwezekano labda mchezaji alikuwa amefunga, ukijumlisha uchovu wa safari, unamleta kwenye fatiki ya uwanjani dakika 90, unaweza hata ukamuua mchezaji. Lakini hakuna mtu yote ambaye amezungumza, kila mtu amekaa kimya. Angeweza kufa hapa mchezaji yoyote. Ulisikia TFF imeongea chochote? Wamenyamaza kimya kwa sababu wao lengo lao ni Simba achukue ubingwa. Kwa hiyo kwa namna yoyote akiona Simba amefunga, kwa wao kuna kwa mna shida, ila Simba akifungwa ndo kunakuwa na tatizo. Wanaanza kumgasi nani mwenye Zahera kwa sababu anazungumza ukweli. Kwa hiyo mimi kwa binafsi maumivu makubwa nimesababishiwa na TFF kwa sababu wameshindwa kuongoza mpira kwa kutumia weledi. Huu mpira kila mtu anauona, sio mashabiki wanaokuja uwanjani kwamba hawajui mpira. Kuna wengine ni wachezaji lakini wanaamua kuja kutazama mpira. Wao wanajua. Kuna wengine ni wamesomea mpaka urefari, wanajua hapa refari amefanya makosa. Marefari wengi viwango vyao ni vya kuchezesha ligi daraja ya pili, hata ligi daraja ya kwanza haiwafai. Lakini wanachezesha ligi kuu ni wabovu kupindukia. Kwa hiyo ubovu unatokana na nini? Labda inawezekana hawapati malipo stahiki. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaendeshwa. Unajua unapokuwa na njaa ni rahisi kuendeshwa na mtu. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anaweza akampangia tu bana, hakisha mechi hii na hii huyu anashinda nakupa pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima refari afuate hayo maagizo kwa sababu hana pesa. Na hii inatokana na nini? Taasisi yenyewe haina pesa. Kwa hiyo sasa kama mtu ameshindwa kutafuta mdhamini, ataweza kweli kuongoza vilabu 20? Wakati kuna nchi zilizoendelea bado mpaka sasa hivi zina vilabu 16. Sisi tunajua kabisa hatuna mdhamini, tumeongeza tena vilabu 20. Hebu fikiria tunaelekea wapi? Kwa hiyo mazingira kama hayo, lazima timu ndogo ndogo zinazotaka kushuka daraja zitengeneze mazingira ya kupanga matokeo. Kwa hiyo huwezi kuwa na ligi bora na tunaenda kwenye AFCON. Wachezaji hawa tunaotumia ndio nataka tunatarajia tukawatumie kwenye AFCON. Unategemea tutafanya nini? Mwisho wa siku atakule tutatia aibu tu, kwa sababu nyumba bora inaanzia kwenye msingi. Wewe hapa ndani una timu mbili ndo zina dominate. Moja inaonekana kabisa zaidi inabebwa. Kuna nini?
Hebu nikuambie, ukiiweka Simba na Yanga, timu ipi bora? Mimi nitakwambia Yanga ni bora, haina pesa lakini bado inaongoza ligi. Umenielewa? Haina pesa bado inawasumbua. Timu yote inayokuja hapa Dar es Salaam inapotea ikitoka mkoani, lazima ifungwe. Ili kapeti mpya tangu iwekwe Yanga haijawahi kufungwa, unasemaje hiyo timu mbovu? Simba tatizo lao ni hili moja. Wamebahatika kupata watu ambao wanawasaidia kwenye mamlaka ya soka. Isingekuwa hivyo Simba leo usingemuona hapa, na ndio maana unaona sasa hivi upepo umekata. Umenielewa? Kule mzigo umekata na huku uwanjani upepo umekata, ndio maana wapati matokeo. Wamebakisha mechi 5 na kuhakikishia mimi Simba hawezi kushinda hata mechi 2. Atatoa sare moja, atashinda moja, shughuli imeisha. Na ndio hapo Yanga anapotangaza ubingwa.
Subscribe MCL Digital.